Makubaliano yaliyowekwa na mama mzazi wa pale aliyefariki, na ndiyo maana wachawi wanawafuatilia. Msingerudi huko msibani, mngepotelea huko na kuzunguka zunguka tu mpaka pale wachawi watakapoamua kuwala nyama. Mlikuwa mmefichwa kichawi, yaani mmepotezwa. Msiogope, lakini mimi nimeamua kuwasaidieni. Mimi naitwa Mganga Luhunga wa Ndurunga Akanoga. Nitawasaidieni, nitawapa dawa, lakini dawa hii ina sharti. Dawa nitakayowapa mkifika nyumbani, yaani naimaanisha kule msibani, dawa hiyo hampaswi kulala pale. Mtafika na kuchukua kilicho chenu na kuondoka. Sijui tumeelewana?
Ndio.
Odi babu. Odi babu.
Karibu mjukuu wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo jamani.
Marahaba.
John.
Naam babu.
Nadhani hawa vijana unawafahamu.
Ndio babu, nimekuta huko msibani na wafahamu.
Na ndio maana nimesema unawafahamu. Sasa basi, naomba hawa vijana uwapeleke huko msibani. Sijui umenielewa?
Sawa babu, lakini nina shida nawe mara moja.
Wewe ni mtoto wa hapa nyumbani, mjukuu wangu John, tutazungumza tu.
Sawa babu.
Vijana, jiandaeni muondoke. Ila kumbukeni, hamtakiwi kulala pale. Tumeelewana jamani? Ugahanga ugaruhaja lyantu yane nihilisamva. Chukua dawa, vuta, vuta. Lyantu yane nihilisamva. Lyantu.
Mzee Tindo, unatuona sisi wapumbavu sana, si ndio?
Kwani mimi nimefanyaje jamani?
Kaa kimya! Wewe ndio sababu ya Recho kutudharau sisi kwa ubishi wako na uzembe wa kazi tuliokupatia.
Mnisamehe jamani. Wewe ndio chanzo cha haya matatizo unayosababisha. Naomba uniache tena uondoke.
Inawezekanaje mtoto mdogo kiasi kile akuzidi nguvu?
Nisikilizeni niwaambie, yule binti sio wa kawaida kama mnavyofikiri nyie. Ana nguvu sana na analindwa na mizimu ya baba yake na majini ya ukoo wa baba yake. Hivyo basi, aliyeniadhibu mimi ni jini.
Jini?
Ndio,
Mkuu, ina maana yule binti ana majini?
ndio hivyo, na ndio maana hapendi kuja kwenye vikao vyetu.
Mkuu, sasa tunafanyaje?
Tunatakiwa tupate msukule wa baba yake ili tuuombe na damu yake, tuchanganye na dawa zetu za kichawi ili tuongee na mizimu na majini ya ukoo wa baba yake.
Jamani, Hussein, Chris, Jackson, mlikuwa wapi toka jana? Na watafuta, napiga simu zenu, simu hazipokelewi.
Kaka, ni stori ndefu sana.
Niliacha kwenye gari.
Kaka, laiti kama ungelijua kilichotukuta usingetuuliza. Jamani, muda huu wote mlikuwa wapi?
Jamani, mimi nimefikisha msibani na ombeni niwaache.
Kwanza poleni sana shemeji zangu kwa yote mlioyapitia, na hayo ni kwa sababu ya familia yetu hii. Unajua hatukupata muda ukaa kuweza kuzungumza kuhusiana na familia hii, lakini ukweli ni kwamba familia yetu hasa upande wa mama ni wachawi.
Hapo hapo kwanza.